So how many times have we seen this? Hii ni kama mara ya ngapi sasa? Bien Baraza, once he touches the mic, it is a hit song. At this point, even though I hate lawyers, from Peter Salasya, Mudavadi, hao watu wote wako kwa government, they do nothing. Peter Salasya is seen smoking weed live on camera. He's a content creator in Nairobi, but an MP in Mumias. Just think about it. Mudavadi amepata kiti, he's a CS or what? Governor, I don't know. But what does he done? What has he done so far? If you're going to be real, you're going to be honest with each other. Amefanya nini so far? Nothing. So as much as I hate lawyers, I have to give credit to Bien Baraza. I swear. Kila time huyu jamaa akitoka kwa stage, akiingia kwa verse yako, jua ni hit song. 9 out of 10 hiyo ni hit song. Kama ningekuwa msanii sasa ningekuwa nimetoa collab kama 16 na Bien Baraza. Huyu ningekuwa najulikana mpaka Singapore and everywhere. I swear. Let alone Singapore. Ningekuwa nimeshika grassroots mbaya sana. People will know me, Joe, that guy. Yeah. So Bien Baraza is doing great. His music career is doing good. Hiyo vocal yake ameficha kwa ngoma nyingi sana na zote zimenasa. So ni trick gani Bien Baraza ako nayo yenye hao wengine hawana, yenye watu kama sisi hatuna? Because you have been down here for so long. Tumekuwa chini hapa for so long. But I understand how the dedication it took for him to get there, the amount of work, the amount of work, the amount of dedication he has put in. Hii miaka yote ya sacrifice, alianza Sauti Sol mpaka sasa is a solo artist. Hao wengine wote they are trying though, but don't get me wrong, they are trying, they are coming up with something good. Na mimi na appreciate. But sasa tunaongelea kuhusu Bien. Bien is a well-known artist. Let alone being well known, vitu zake zenye anafanya ni professional. Lakini kitu nashangaa ni kuwa hajasonga mbele hapo. Mimi nilikuwa natarajia Bien afanye collab na kina Chris Brown. Bien should be top right now. But that shows you there is still more to come. There's still more. You still have to do more. Hata kama unajua na umefika juu vipi, you still have to put more effort. Struggle of a man is real, I swear. Struggle of a man is real. Si rahisi kutoboa hapo, kutoka kwa block si rahisi mtu wangu. As much as we want, as much as we all want to get out of this place, but it has never been real. It has never been easy. Just have to put in the work. So from Mario, so far yuko na views ngapi hiyo ngoma ya Mario na Bien na hii Nairobi? Over 10 million. Juzi juzi alitoa ngoma na Matata hii chorus verse yake ndio ilishika so far. Sijasikia kitu yote, sijasikia na watusi, sijasikia kitu yote kutoka kwa Matata mimi kwa hiyo ngoma, lakini Bien ndio imeshika from TikTok. Naona mpaka mnatoa dance move na hiyo verse yake. And I see more hits to come from him. So yeah, Bien Baraza is doing great. Bien Baraza deserves the flowers he has so far. Watu wengi sana nimekuwa na hii gumzo na maboys wangu fulani siku mbili tatu zilizopita, na hawakuwa na mcredit. Nashangaa, kwani vipi nyinyi? Kwani huwa mnaangalia muziki? Kwani huwa mnaangalia muziki gani? Mnashindwa hata kukubali huyu mtu. Kwani how much does he have to do so far for you to accept him? Yaani lazima aonyeshe haga ama nini? Nataka atoke hapa nje aonyeshe kifua ama atoke hapa uchi ndio mwanze kumkubali. What else do you want? He's been great. Na mtu so far na come to solid. Sijamuona kwa interviews nyingi, sijamuona kwa Oga Obinna. Oga Obinna ni ile mtu anadandia. Yeah, acha nisiende too deep. Nisiende too deep. Nitatoka off topic hapa. Nitaanza kujipata naongelea vitu hata hazinihusu. But Bien, you're doing great. If you ever come across this video, you already know you're doing great. Hata ufai, hata usiangalie video. Usiangalie video. You're doing brilliant. Wewe ni mzee sahi. Wewe hata ulikuwa unafaa uende solo kuanzia miaka hiyo.
But so far we are doing okay. So far si mbaya. So far si mbaya. So yeah, fellas, we still have more to do with our lives. Na si hii si motivation wala nini. Hii ni ile regular talk. Hii ni kitu unaweza jump. Hii ni kitu huwezi pata kwa TikTok. TikTok wajua utaona tu dance moves, mademo wanatwerk. Lakini ukija kwa YouTube motivation utazipata kibao sana. Motivation utazipata kibao. But mimi wanajiambia kitu moja, hata ukiangalia hizo motivation video zote, kama hujaamua ku try something huwezi fanya. Kama hujaamua ku try huwezi fanya. So Bien mimi anani inspire to be big like him even more. Mi si musician, but I can also put the effort into something else. Yeah. Either it is job, content creation, vitu zote zenye na try to do. Yeah. So we should listen more to Kenyan music. We should let alone Arbantone, because so far sijasikia kitu yote positive inatoka kwa Arbantone. Na venye tunaenda pia Bien naye anaenda akijisahau because amekuwa akiimba nini kufinyana lately. Even though ana produce vitu fiti, lakini lately amekuwa akiongelea kuhusu kufinyana, bangi, nini. He's doing great, but hivi tunaongelea, come on. But I understand hizo ni vitu zenye zinauza. Mimi hapa nikitoka nikionyesha kifua yangu hapa, I'll get more views. But since I'm in a shirt looking skinny, ugly, watu hawanitambui kabisa. But the day nita leak nudes, yeah, nikiona hiyo kitu ndio nitaanza kusema okay, huyu jamaa ako na hii. Uwe, ako na 1 inch huyu jamaa. A 1 inch. Hebu ngoja niingie kwa channel yake. Huyu jamaa huwa anaongea nyingi lakini kumbe ako na ka 1 inch. Ai, ai, ai. Yeah. I'm stupid. I know I'm stupid. Some say, well, you are drunk, you smoke. No, I'm very sober. Sober vibaya sana. These are free thoughts. Free thoughts. This is a Monday, Easter Monday. Is it Easter? Yeah, Easter Monday. So go off mtu wangu. Sasa mngekuwa mmenipata na reflectors and everything. Mimi sasa niko off. So I've been ranting like I always do. Ranting, kosoa, like I know too much. But you know, this is content creation. It's a free world. Mtu wote ako na opinion ya kitu yoyote. So unaweza toa video ukinidiss kusema huyu jamaa huwa ni mpumbavu sana. Okay. Get your views and move on. But in the meantime, we should accept Bien Baraza as a top artist so far. And he should try to do more. Angekuwa sana toa features na Asake. Acha kushinda akitembea Tanzania na Uganda na hizi capital hazieleweki. Ingekuwa sasa yuko huko na Mawiski, Davido, nani mwingine, Black Sherif, anatoa mangoma huko na kina Nasty C. Yaani watu wamewin some awards kidogo. Aache kutoka, atoke kwa Trace Awards aende kwa awards zingine za fiti fiti. You get? You get? Yeah. Yeah, I might be high some kind of way. Yeah, some kind of way. Chena cha kizungu kingi chenye sijazaliwa ndani yake. So Bien, na huku na huyu mwenzake Chimano. Chimano by the way alienda wapi? Sikia Chimano alikuwa anaguswa guswa kidogo huko. How far have we fallen, fellas? How far have we fallen? Chimano alikuwa anaguswa guswa hadi akasahau anafaa kutoa muziki. Siku hizi labda ako huko tu ndani kwa Usedes. Umezoea vitu no, tight. Yeah. Nisije nikapigwa defamation hapa. Sije nikafanywa lawsuit hapa nikailetewa yeah, this is, we should never, you should never go beyond. Unafaa una respect. Yeah, unafaa respect the art of anyone. Hata wewe pia huwezi penda the moment you become big mtu mwingine aje akutusi aseme, nilikuona Joe ulikuwa unashika under 18. Utakuja ufanyiwe, utachunguza ufanyiwe nini kesi ya defilement hapa, na unajua hiyo kesi hairuki. Hairuki ama kuwekea trap. Unajua wewe ni mtu under 18 akulete ka under 16 hapo. Wewe juu umezoea unapita nako. Ooh, unajipata behind bars with all your wealth. So yeah, let us not tusikosoe watu sana hivyo. We should mind our own business even though we have opinion over everything. Hii ni kitu to learn from our mothers. Mama zetu walikuwa wanakuambia angalia yule jamaa Mdemu wake ni yule that ugly looking girl. Huyu jamaa huwa analewa daily. Cheki. Hebu muangalie bana penye yako kila siku looking dusty. Yeah, mamaka alikuwa anakuambia cheki huyu jamaa ni mtu wa 12 sasa ameingia kwa hii room. Na dem ni huyu mmoja. Huyu dem anapigwa mavitu. Yeah. So hii ni tabia to learn from our mothers, but we should never take it too serious. Usiichukulie over beyond. Ukiongelelea mtu pia kuna zile limits uko nazo. Unless now he responds to you. Sasa akisha respond ndio sasa mnaenda overboard. Lakini kama hajasema shit yote na hajafanya kitu yote, you just maintain your lane. Maintain your lane. So Bien Baraza, you're doing good. I'm your number one fan. Mimi nafuatilia mziki yako. So yeah, but at least now you should change. See, usichange kama inauza wewe endelea nayo. But at least include kidogo some positivity ndani yake. Sema vijana tuache mihadarati. Vijana tuache hoe culture, tupunguze kidogo. You understand? Yeah, just do something great. Changanya na some top artist kidogo wakuweke kwa global awards because you deserve it. You deserve it. Yeah, you deserve it, Bien. So yeah, na sisi wengine tuko underground, let us keep pushing. The next 7 years we should be somewhere good. The next 7 years, I swear, I promise you. Oh Lord, help me. I might be talking too much here while you have some other plans for me. But if I'm ever going to be consistent in the next 10 years, ooh, ooh, I should be some, I'll be, hey, I should be. Acha niache kuongea mingi. So fellas, you just have a good day and make sure you go look for the money. Uende make sure uende utafute do na uende ujitume kibien. Sawa. Ukuwe mziki Bien yani. Yeah. I'm very serious about it. Yeah.